Mlikuwa mnaniuliza tunataka kujua kwenye ndoa kuna nini, kwa nini walioko wanataka kutoka na tulio nje tunataka kuingia. Walioko hawataki kuikana nafsi kwa sababu sio rahisi. Wapendwa, ni rahisi hivi ninavyoongea. Nimeishi kwenye ndoa miaka 22, nawaambia sio rahisi. Jiambie kwamba sasa hivi nikifanya maamuzi yote ni kuongozwa na nafsi na sitairuhusu. Na ukishafanya hivyo nafsi yako itatii tu. Sitairuhusu basi. Na ni kipindi cha kunyamaza kimya, ni kipindi cha kutulia, ni kipindi cha kutochukua hatua yote. Mtu mwingine nikimweleza ananiambia sasa Eutropia, mbona najinafikia mimi mwenyewe? Mimi ndo na uchungu naye, mimi ndo na hasira naye, mimi ndo sitaki hata kumuona. Sasa aje pale eti nisimjibishe chochote, ninyamaze kimya, sinajinafikia. Kwa hiyo kujikana nafsi anaona ni kujinafikia. Sio kujinafikia, ni kuamua kwamba nitaongozwa maisha yangu vile ambavyo mimi najua ni sahihi, sio nafsi inachotaka, haitanipelekesha. Ni kuamua hivyo. Amina. Sio kujinafikia, ila ni kuamua hivyo. Na hicho ni kitu cha pili ambayo Yesu anawaambia hapa. Lakini kitu cha tatu anawaambia, mtu akinitumikia na anifuate, mimi nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Inamaanisha katika ndoa yako ukiamua kuingia kama unamtumikia Mungu, anasema mimi nilipo na wewe utakuwepo. Kwa hiyo utaniona, kama ulipo nipo utakosa kuniona. Amina. Tena anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Ukiwa mtu wa kumtukuza Mungu nyakati zote katika ndoa yako, ukiwa mtu wa kuikana nafsi yako siku zote, ukiikana nafsi yako, ukiona kama hapa kuna kitu nakiona kiko negative kwenye nafsi yangu, hakiko chanya, unakikana na unaenda hivyo, Mungu atakuheshimu. Mungu akikuheshimu, hata huyo mume uliye naye atakuheshimu. Tena atakuheshimu atake asitake. Mke uliye naye atakuheshimu. Tena atakuheshimu atake asitake. Mungu atakuheshimisha. Mungu atakuheshimisha. Amina. Atakuheshimisha. Kama umetokea bahati mbaya umekuwa ni mwanamke ambaye umekutana sasa na mume ambaye tabia zake hataki kukuheshimu, kila unachofanya hataki kukuheshimu, alafu wewe ukabaki unajikana nafsi, ukabaki ndani yako unapambana kwamba sitafanya uovu, nitamtukuza Mungu kwenye kila kitu ninachofanya, sitafanya uovu. Mungu atakuheshimisha. Nimeona watu wakiheshimishwa na Mungu. Mungu anaweza akakuinua ukafanya biashara, ukigusa hivi naleta hela nyingi, mpaka mwanaume anaamua kufunga mikono mwenyewe, anakuja pole pole kidogo, ana adabu. Unamwambia hela hizi hapa, wewe umemtii tu, kila kitu kiko hapa. Analeta tena jeuri, wewe umebaki pale pale kwenye mstari wako umenyosha. Unaikana nafsi yako usifanye uovu, unachofanya cha kumpendeza Mungu. Mungu atakuheshimisha kwa namna anayotaka yeye. Kama ni kwa kuinua wengine, nimeona akiinua eneo la hela. Yaani mwanamke anagusa tu hivi ka biashara kadogo, hela imeingia hapo milioni 50, milioni 100. Mke wangu, sasa hapa tupange bajeti. Alikuwa ameona wewe mke ufai kuongea naye. Adabu inaingia. Amina. Mungu atakuheshimisha. Kama ni mwanaume, hivyo hivyo Mungu atatafuta jinsi ya kuheshimisha. Biblia inasema baba atamheshimu. Tatizo tulilonalo ni nini? Watu hawako tayari kujikana nafsi kwa sababu sio rahisi na hakuna anayefundisha hivi vitu. Ukienda kwenye TikTok wanakuambia fata nafsi yako, inakwambia nini? Fanya unachojisikia. Mwingine anasema hakikisha mume wako unampa pressure muda wote. Hamjasikia? Nitawatumia. Muingie kwenye lile group, nitawatumia hizo clip. Hakikisha unampa pressure muda wote ili ajue kukufuatilia muda wote, sio anakusahau tu kama ushakuwa kiti ndani ya nyumba yake. Mpe pressure muda wote. Wanaume wanakufa, wewe mpe pressure mume wako utabaki mjane. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina dakika ngapi? Muda umeisha kabisa. Ngoja niende chap chap. Ndoa ni karakana ya Mungu kutubadilisha, kutuchonga ili tupite kwenye njia nyembamba tuweze kufika mbinguni. Hapa naomba ni usome mstari na uko hapo hapo. Yohane wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohane sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8. Anasema bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Sasa kinachofanyaga dhambi itoke huko ndani, kinachofanyaga mtu agundue kwamba huko ndani kuna dhambi ni katika kushirikiana na watu. Amina. Kama ndani yangu kumeshaingia pepo la hasira, mimi sijui saa ngapi liliingia. Lakini tukiwa pamoja ukinikanyaga mguu ndio utakapojua kumbe ndani yangu kuna pepo la nini? Hasira. Amina. Sasa anasema damu ya Yesu hututakasa. Hututakasa kwa nini? Ni pale ambapo kila mara tunapojigundua kwamba tumeingia kwenye dhambi, tunatakiwa sisi kuomba toba na utakaso. Amina. Umenikosea, nikikasirika natakiwa mimi kutubu kwa kukasirika. Amina.
Sasa shida iliyopo ni kwamba ukinikosea nikakasirika, siangalii kwa nini nimekasirika na dhambi ukaa, sikumbuki kwamba hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu, nakumbuka wewe umekosea nini, na macho yangu yote nahamishia kwako. Hicho sicho Mungu anachotaka. Anasema tukishirikiana sisi kwa sisi anasema damu ya Yesu mwana wake inatusafisha dhambi yote. Utasafishwaje kama tumeshirikiana alafu dhambi imeonekana wewe unanilaumu tu mimi? Ndio maana anamalizia hapa kusema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya, kwa sababu ndio kawaida iliyoko kwenye ndoa. Amina. Mwanamke kachepuka katoka nje ya ndoa. Mwanaume kagundua, kathibitisha, na mke kakiri, ni kweli hili jambo limetokea. Sawa? Mwanaume aidha anaenda kulipiza kisasi na yeye anaenda kuzini, au anamuona huyu mwanamke ndio mkorofi, ni mwanamke wa ajabu, anampelekea maovu yote yeye. Lakini kama huyu mwanamke kazini, mwanamume hebu jiangalie, inawezekana kuna kitu wewe pia ulifanya kimesababisha hichi kitu. Amina. Ndipo tunaambiwa Mathayo 7 hiyo 1 hadi 5, anasema toa kwanza boriti, ndipo utakapoona vema kutoa kibanzi kwenye jicho la mwenzako. Amina. Sasa anasema tukisema kwamba hatuna dhambi tuwajidanganya, kwa sababu kila mara mnapokosana kila mtu ana makosa yake. Lakini kwa kawaida mtu anaona kosa la mwenzie alafu yeye anajiona hana dhambi. Unajidanganya na kweli haimo mwako. Ndio maana anasema tukishirikiana damu ya Yesu inatutakasa. Amina.